Habari yako tena. Ni Jumamosi nyingine nzuri ambayo tumekutana nayo tena leo. Kwa nini tujifunze kuhusu upendo? Well, tunajifunza kuhusu upendo ili tujiwekee msingi katika kuheshimu na kuthamini uhuru wa mwanadamu kujifanyia maamuzi binafsi. Kusudi la kujifunza kuhusu upendo kama sanaa ni kujiimarisha katika kuthamini na kuheshimu uhuru wa maamuzi ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote yule unayemuona ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na tabia mojawapo ya Mungu ni tabia ya kujifanyia maamuzi. Mungu anapenda kujifanyia maamuzi. Kwa hiyo nitakapojifunza kuhusiana na upendo, nitajiimarisha. I will ground myself in respecting one's autonomy. Every human being on earth, my dear, is autonomous. Every human being that I see in this world is autonomous. Kila mtu ana uhuru wa kuachiwa fursa ya kufanya maamuzi. Na nisipokuwa na upendo, nitatamani kila mmoja afanye maamuzi kulingana na namna ninavyotamani mimi afanye. Lakini nitakavyokuwa na upendo, nitagundua kwamba tunatofautiana uzoefu katika maisha, yani life experience. We differ in terms of how life has happened to each one of us. Kila mmoja ana namna ambavyo amepitia katika maisha, na kwa hivyo tutatofautiana katika namna ambavyo tunayaona mambo, the way we perceive things. Tunatofautiana kulingana na kila mmoja alikopitia. Kwa hiyo kujifunza kuhusu upendo kutaniimarisha mimi katika kuthamini na kuheshimu uhuru wa watu mwingine. Ni vibaya sana tunavyokuwa tunachukua hatua ya kutaka watu wafanye maamuzi namna tunavyotamani wao wafanye. Lakini nikijiimarisha katika upendo, nikisoma hii sanaa ya upendo, nikisikiliza kuhusiana na hii sanaa ya upendo, nitajiimarisha katika kuheshimu na kuthamini maamuzi ya mtu. I'll be grounded in respecting one's autonomous. Thanks and have a good day to you.